Katika kituo cha watoto yatima, marafiki watatu walikuwa wakifurahia mchezo wa mpira wa kikapu, wakirusha mipira kwenye kikapu kwa furaha kabisa. Lakini ghafla, kundi la watoto wakorofi likiongozwa na kijana mmoja anayeitwa Ox linatokea na kuvuruga starehe yao. Kelvin, kijana jasiri mwenye ndoto kubwa, aliamua kuchukua changamoto hiyo na kumkabili Ox kwenye mchezo wa 1v1, yani mmoja kwa mmoja. Wakaweka dau na Kelvin akaweka jezi yake dhidi ya ushindi. Kwa bahati mbaya, Kelvin alipoteza game hii na bila huruma wale watoto wakorofi wakachukua ile jezi na kuiraruararua vipande kwa vipande huku wakimdhihaki Kelvin. Katika kituo hicho cha watoto yatima, maisha hayakuwa marahisi. Mkurugenzi wao au tunaweza tukasema mlezi wao au msimamizi wao, Bwana Bitoman, aliwalazimisha watoto kuuza chocolate nje ya uwanja wa kikapu nje ya jiji la Los Angeles Knights. Ingawa ilikuwa ni kazi ngumu na ya kikatili kwa watoto hawa, lakini iliwaruhusu watoto kuona mechi kupitia skrini kubwa iliyopo nje ya uwanja. Lakini siku timu hiyo ikifungwa, basi na mauzo ya chocolate hupungua, maana watu hawanunui chocolate, na wasipouza basi Bwana Bitoman alikasirika na kuwaadhibu watoto kwa kuwanyima ruhusa ya kutazama TV watakaporudi kwenye kituo cha watoto yatima. Katika harakati za kutafuta wateja, Kelvin alikutana na kocha wa Los Angeles Knights na akaamua kumpa chocolate moja ili kumtia moyo baada ya kupoteza mechi. Kocha huyu alimshangaa sana kijana mdogo kama yule akifanya kazi usiku, na aliamua kununua chocolate hiyo kwa dola 20 ikiwa ni kama sapoti kwa kazi hiyo. Kelvin alifurahi na akamwambia pesa hii itasaidia kwenye kituo cha watoto yatima kufanya mambo mengi ya hapa na pale. Alivyosema vile, uaminifu wake ulimvutia kocha kwamba kweli anajali wenzake na aliamua kumpa tiketi 4 za bure za mechi inayofuata. Katika kituo cha watoto yatima mambo hayakuwa na matumaini kwa watoto wakubwa. Ox alikuwa akidai kuwa watoto wakubwa kama wao hawana nafasi ya kupata familia mpya kwani wameshakuwa wakubwa, na kwamba familia nyingi wanapendelea kuwachukua watoto wadogo pekee na sio watoto wakubwa kama wao. Siku moja masista walileta sanduku la msaada lililokuwa na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao. Watu wakachagua kila kitu na Kelvin aliona raba pea mbili za zamani, basi bana akazichukua na kuamua kuzivaa. Oya, zilimkaa fresh kinoma, lakini katika kuzichunguza anakuja kugundua kwamba zilikuwa zimeandikwa MJ. Moyo wake ulihisi msisimko fulani, akajiuliza inawezekana ziliwahi kumilikiwa na Michael Jordan, ila ni mawazo yake tu. Akiwa anaendelea kuwaza, mara Oxy anakuja na kuzinyakua zile raba na kuzitupa juu. Kwa bahati mbaya zikakwama kwenye waya wa umeme, basi bana zikabaki hapo. Huyu mshikaji ye kazi yake kuwaonea wengine tu. Usiku huo Kelvin hakuweza kulala, akihisi kuwa zile raba hazikuwa za kawaida. Akaona isiwe kesi, akatoka nje usiku ule kimya kimya, akiwa na lengo moja tu la kuzichukua zile raba zilizokuwa zimekwama kwenye nyaya ya umeme. Regi na Mafi waliamua kuamka na Kelvin na wakaenda kumsaidia kushusha zile raba ambazo zilikuwa zimekwama kwenye waya. Dogo anapanda juu ya miti na kuzishika zile raba, lakini punde radi kali iligonga nguzo ya umeme karibu naye na ghafla viatu vikawa kama vile vimepiga shoti fulani hivi ambayo inaonekana siyo ya kawaida, na shoti hiyo ilimfanya Kelvin aanguke chini. Asubuhi inayofuata Ox aligundua kwamba Kelvin alikuwa na tiketi za mechi ya Los Angeles Knights, na wakumbusha kwamba hii Los Angeles Knights ni timu ya mpira wa kikapu ambayo kwa sasa haifanyi vizuri sana kwenye game zake. Kwa wivu na tamaa, Ox akamtishia kumripoti kwa Bwana Bitoman, lakini Kelvin kwa ujanja wake akamwambia kwamba atampa tiketi moja ili na yeye aende kuangalia mechi alafu akaushe. Ox akakubali, maana hata hivyo na yeye ndo alichokuwa anakitaka hicho. Usiku wa mechi, hali ya timu ya Los Angeles Knights haikuwa nzuri, wamepigwa kama ngoma na walikuwa nyuma kwa alama 12, na pia walikuwa na matatizo ya kifedha, kwani wadhamini walianza kujitoa baada ya kuona timu haifanyi vizuri. Wakati wa mapumziko kuna michezo ya bahati nasibu huwa inafanywa na mshindi wa michezo hiyo huwa anapewa nafasi ya kucheza 1v1 na star wa timu hiyo ya Los Angeles Knights. Bana we, katika kuchezesha hiyo michezo bahati sikamwangukia Kelvin. Hii ina maana kwamba tiketi ya Kelvin imeshinda kwenda kucheza mchezo wa 1v1 na Tracy Reynolds ambaye ndiyo nyota wa timu hiyo. Ox alipojua kuwa Kelvin ndio mwenye hiyo tiketi ya ushindi, akataka kumnyang'anya, lakini Kelvin akakaza na kumzidi kete, kisha akashuka zake chini kwenda moja kwa moja mpaka kwenye uwanja akiwa tayari kucheza na star wa timu ya Los Angeles Knights. Kama tunavyojua kwamba huyu dogo hata kucheza mpira wa kikapu hajui, maana kama alishindwa kumshinda Ox siku zile, ataweza kumshinda huyu mchezaji mkubwa kabisa wa timu ambayo ni maprofessional? Hapana, haiwezekani. Baada ya kuingia uwanjani, umati ulimshangilia kwa shangwe. Dogo akachukua kipaza sauti na kwa tabasamu akaanza kuzungumza kwa utani na uchangamfu, akivutia zaidi mashabiki ambayo walikuwepo uwanjani hapo. Akiwa amevalia raba zake za ajabu, Kelvin anashuka chini na kuanza kuzifunga vizuri, Lakini wakati anazifunga anajisemea kimya kimya kwamba nataka kuwa kama Michael Jordan. Huyu Michael Jordan ni mchezaji maarufu sana wa kikapu na alikuwa hatari sana kipindi cha enzi zake. Okay, Kelvin akajiandaa kwa mchezo na kilichotokea kilimshtua kila mtu. Kelvin alirusha mpira wa kwanza kwa ustadi wa hali ya juu, kafunga na kupata alama 3 kwa urahisi kabisa. Alafu kwenye mpira wa pili kila mtu alishangaa, maana dogo aliruka juu na akafunga bao kisha akaning'inia kwenye rimu ya kikapu. Uwanja mzima ulilipuka kwa shangwe na kushangilia kwa nguvu. Wakati huo wote Bwana Bitoman aliyekuwa nje ya uwanja wa kikapu alikuwa akicheza zake chess na hakushuhudia tukio lolote kwenye TV pale nje. Baada ya mechi, mfanyabiashara mmoja aitwaye Frank alimfuata Bwana Bitoman na kumtaka Kelvin asaini mkataba na Los Angeles Knights kwa shilingi dola 5,000. Ingawa Bitoman alisita sababu hakuruhusiwa kumuuza mtoto yatima, ila alikubali baada ya ofa hiyo kuongezwa. Kelvin alifurahi sana na uwezo wake mpya. Akiwa na marafiki zake aliwaambia kwamba huenda raba zake ndio zilikuwa na nguvu za ajabu, kwani anakuwa mwepesi sana akiwa amezivaa. Kumbe yote yanaendelea na Ox alikuwa akisikia mazungumzo hayo. Basi bana, dogo akasajiliwa kwenye ile timu ya kikapu. Akiwa katika chumba cha kubadilisha nguo, Kelvin akamwomba radhi Bwana Tracy kwa kila kilichotokea wakati ule walipocheza, maana alimfunga magoli ya aibu sana, na kisha akapokea rasmi jezi ya timu akiwa kama mchezaji mdogo zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya NBA. Huyu dogo hakuacha raba zake akijua kabisa maajabu yote yanaanzia hapo. Hata hivyo, aligundua kwamba lengo la kusajiliwa kwake halikuwa kucheza kama wachezaji wengine, bali ilikuwa ni sehemu ya mkakati wa kuvutia mashabiki waje uwanjani ili timu ipate pesa, maana mambo ya pesa hayakuwa mazuri kwa timu hiyo. Mechi ziliendelea na Los Angeles Knights wakiendelea kupambana bila mafanikio. Kelvin akiwa ameketi kwenye benchi alitoa wazo la kimkakati wakati wa mapumziko na akiwaambia namna wanatakiwa kucheza ili kushinda mechi ile. Jambo lile lilimshangaza sana kocha, na kocha akaona ngoja nimuingize huyu dogo uwanjani nione kama ataweza kufanya anachokisema. Sasa tatizo hapa ni moja. Kumbe wakati Kelvin anapewa jezi alipewa hadi viatu vya kuvaa, na wakumbusha tu kwamba bila vile viatu huyu dogo hamna maajabu yoyote. Kaingia uwanjani akijaribu kudribu mpira, lakini anaona kabisa kwamba mambo hayaendi, yani uwezo hamna kabisa. Akaona hapa itakuwa noma, akaamua kutumia ujanja na akamwomba kocha aende washroom kwa kisingizio kwamba hajisikii vizuri. Akakimbia haraka hadi chumba cha kubadilishia nguo, akabadilisha viatu na kuvaa raba zake maalum, kisha akarudi uwanjani akiwa yupo fresh. Hapa sasa anajisikia ule wepesi umerudi. Mara tu alipoingia uwanjani, mchezo ulibadilika. Kelvin alianza kupenya ulinzi wa wapinzani kwa ustadi wa ajabu, akifunga vikapu mfululizo kwa kuziba pengo la alama, akionekana kuwa na nguvu kama zile za Michael Jordan mwenyewe. Kelvin alichukua mpira wa mwisho na kwa umahiri wa hali ya juu kafunga goli la ushindi. Uwanja mzima ulilipuka kwa shangwe, watu wakamshangilia kwa nguvu. Kelvin alikuwa shujaa wa siku hiyo, yaani ni noma unaambiwa. Wakati timu ya Los Angeles Knights ilipokuwa ikijiandaa kwa mechi ya ugenini, Bwana Bitoman alimtangazia Kelvin habari ya kushangaza kwamba kwa mujibu wa mkataba wake sasa yeye ndiyo mlezi wake kisheria kwa muda wote ambao Kelvin atakuwa na timu. Hii ilimaanisha kuwa hakuna tena nafasi ya Kelvin kuadaptiwa na familia nyingine. Jamaa akaona ajichukulie mtoto apate pesa za chapa. Timu inasafiri kwenda kwenye mechi ya ugenini, na katika ndege kocha alimwambia kwamba Kelvin na Tracy Reynolds ambaye ndio nyota wa timu hiyo watakaa pamoja kwenye chumba kwa muda wote wa kipindi hichi cha mechi ya ugenini. Kocha anaamua kufanya hivi sababu anajua kabisa kwamba huyu dogo na Tracy hazihivi kabisa tokea ile siku wamecheza ile mechi ya kwanza ya 1v1. Wanaingia kwenye chumba na dogo anashangaa uzuri wa mazingira yale, lakini haichukui muda Kelvin anaanza kumjaribu Tracy kwa michezo yake isiyokwisha. Tracy akachoshwa na huyu dogo na akaamua kuondoka zake. Wakati anatoka akamwambia Kelvin kama ana shida yoyote apige simu kwa wahudumu na watakuja kumsikiliza. Kelvin akamwambia hata kama nina njaa niagize chakula. Jamaa akamjibu na kumwambia ndiyo, unaweza kuagiza chochote hapo, tena hata mara 100. Kelvin aliposikia kwamba anaweza kuagiza chakula, basi macho yake yalijawa na furaha, na bila kupoteza muda akaagiza kila kitu kilichokuwa kwenye menyu, chakula kingi kuliko alivyoweza kula. Udogo kumbuka ni yatima, na hii misosi ndo vitu ambavyo vinamchanganya kinoma. Tracy aliporudi akiwa na mgeni wake, kwa muonekano tu huyu dada anaonekana ni dada poa. Tracy akashtuka sana kumwona Kelvin akiwa amekula kupita kiasi, na yule dada Akapata wasiwasi na kuanza kumjali Kelvin zaidi kuliko alivyokuwa anamjali Tracy. Unajua bana, wanawake ni wanawake, hata wewe anafanya kazi gani bado tu atakuwa ni mlezi kwa watoto. Muda wote dada yule aliutumia kumjali Kelvin na jambo lile likamkwaza Tracy, akamwambia tu dada huyo aondoke zake. Baadaye yule dada anaamua kuondoka na Kelvin akiwa amevimbiwa anapanda zake kitandani, anaona kabisa hajamfanyia mshikaji jambo jema, hivyo anaamua kumweleza Tracy kwamba hakukusudia kumharibia muda wake na yule dada. Pia kwa mara ya kwanza Tracy anamsikia Kelvin akiwa anaomba kabla ya kulala na anafahamu ukweli mchungu ya kwamba dogo huyu hakuwa na wazazi. Usiku huo Tracy hakulala, Kelvin alikuwa akikoroma kama injini ya trekta. Asubuhi ilipofika, Tracy alikuwa amechoka sana kwa kelele za mshikaji na kushindwa kulala. Kocha anakuja kuuliza kwamba ni nini kinachoendelea, mbona mnaonekana mmechoka sana? Kelvin akajibu kwamba jana tulichelewa kulala, yani anazidi kuharibu huyu dogo. Kocha akaona achie hapo. Licha ya utani wake, uwepo wa Kelvin ulileta furaha na mshikamano kwenye timu. Timu ilifanya vizuri kwenye michezo mbalimbali walioicheza. Mashabiki walimpenda sana Kelvin na hata wachezaji wa NBA waliomdhihaki mwanzoni sasa walikuwa wakimfuata na kumwomba awasainie vitu mbalimbali wanavyovimiliki. Kelvin alitumia sehemu ya mapato yake na akanunua skuta za umeme kwa watoto wengine ambao ni mayatima kama yeye, jambo lililowafanya wafurahi sana. Lakini mafanikio yake hayakumfurahisha kila mtu. Oxy alichomwa na wivu na moyo ukawa unamuuma, akatamani yeye ndo angekuwa na uwezo ule wa kuwanunulia watoto wengine vile vitu, na akaanza kupanga njama za kuiba raba za Kelvin ambazo alikuwa akiamini ndo zinampa uwezo wa kufanya mambo aliyoyafanya uwanjani. Anakuja usiku na kutaka kumvua viatu vile, lakini Kelvin na yeye hajakaa kizembe. Siku hizi analala na zile raba, hazivui wala nini, zitashinda hapo paka asubuhi zikiwa miguuni. Lakini pia siku hizi Kelvin analindwa na mkuu wa kituo. Huyu mmiliki wa kituo cha watoto yatima hataki kabisa Kelvin aguswe, maana kashaona huyu dogo ndo tiketi yake ya utajiri. Akaongeza usalama juu ya kijana huyo. Siku hizi anamlinda kabisa, usiku wenyewe analala kimachale, anaangalia kama dogo bado yupo. Basi akamkuta Oxy anajaribu kumvua viatu, alimletea noma huyo. Yaani wewe ukitaka kupigwa we mguse Kelvin. Siku zinaenda na wanarudi kambini. Tracy anaonekana akitaka kutoka zake aende Misele, na Kelvin anamfuata na kumwambia aende naye, lakini Tracy akakataa kwenda naye na kumwambia kwamba anaenda duka la dawa, haina haja ya kuongozana. Kelvin akiwa bado kambini pale, mchezaji mmoja wa timu yao alifichua kwa Kelvin kuwa Tracy alikuwa na matatizo na baba yake, jambo linalomfanya kuwa mkimya na mwenye hasira. Tracy akiwa barabarani hana hili wala lile, anashangaa mara Kelvin anaongea. Kumbe udogo alipanda gari kisirisiri bila Tracy kujua. Basi Tracy baada ya kujua kwamba dogo yuko ndani ya gari akamwambia ruka mbele huku tuendelee kupiga zetu story. Wakiwa wanazungumza, Kelvin alimueleza ni jinsi gani anavyotamani kuwa na baba, na Tracy anaona hizi ni habari nyeusi, anaamua kupaki zake gari kisha anashuka. Walipofika kwenye duka la dawa, muuza dawa alikuwa ni mrembo sana na akamvutia Tracy kiasi cha kusahau alichokuwa anatafuta. Badala ya kununua dawa za allergy, Tracy akachukua dawa za usingizi kwa bahati mbaya na akazimeza pale pale. Akiwa bado kwenye gari, Tracy akaanza kusinzia, na hapo yeye ndo dereva. Sasa dereva analala, sijui safari itakuwaje, kidogo tu asababishe ajali. Alafu changamoto nyingine ni kwamba wanatakiwa kuwahi kurudi kambini, kwani kuna muda maalum wa kurudi kwa kila mchezaji. Basi bana Kelvin akaamua kuchukua usukani. Picha linaanza, yeye ni mfupi na haoni mbele hadi apate kitu cha kumsapoti akae juu juu. Kapiga hesabu chapchapu, akakumbuka aliona tairi kwenye buti, hivyo akaenda kulichukua na akaliweka kwenye siti ili alikalie limsapoti kuona mbele. Dogo akaanza kuendesha gari, unaambiwa aligonga kila kitu alichokutana nacho huko barabarani, lakini kwa bahati nzuri walifanikiwa kufika kambini hapo kwa muda sahihi. Lakini Kelvin alijikuta akiwekwa benchi kwenye mechi inayofuata baada ya kocha kutambua kwamba aliendesha gari na yeye haruhusiwi kuendesha gari. Tracy alitambua kuwa Kelvin ndio aliyemuokoa, lakini alipouliza kwamba Kelvin yuko wapi, akaambiwa amekatazwa kuja uwanjani kwa sababu ya utovu wa nidhamu aliyofanya jana. Wakiwa kwenye ndege, Tracy alimfuata Kelvin na kumshukuru kwa kitendo alichokifanya jana cha kumsaidia na kufanya wawahi kurudi kambini. Na kuanzia hiyo siku Tracy akaanza kumwona Kelvin kama mdogo wake. Tracy anaamua kumpeleka Kelvin mpaka nyumbani kwake, na huko anaamua kumfundisha hesabu kwa ajili ya mtihani wake wa geometry, kwani udogo amesema haelewi kabisa mambo ya geometry. Lakini furaha ya Kelvin haikudumu kwa muda mrefu. Anakuja rafiki yake Mafi ambaye anamletea taarifa za kushangaza na kumwambia kwamba kuna wazazi ambao wamejitokeza na wanataka kumwadapti, hivyo anatakiwa aende kituoni haraka kukutana na familia hizo. Kelvin akaamua kumfuata haraka Bwana Bitomeni na kumuuliza, vipi kuhusu mkataba ulionionyesha wa mara ya kwanza kwamba wewe ndo utakuwa mlezi wangu kuanzia sasa? Bwana Bitomeni anamjibu kwamba mimi sina ruhusa ya moja kwa moja ya kumwadapti mtoto, kwani natakiwa niwe ni mlezi wa watoto wengine wote wa hapa kituoni, hivyo Sheria hainiruhusu mimi kumiliki mtoto kama wa kwangu. Kelvin akamuuliza vipi kuhusu ule mkataba wa kwanza, akamwambia ule nilikudanganya tu, kwa hiyo tuendelee na maisha mengine, wewe angalia hizo familia zilizokuja, kama kuna ambayo inakupendeza basi nenda nayo. Maneno haya anayasema Bwana Bitomen huku roho inamuuma kwa sababu yeye mwenyewe anataka Kelvin aendelee kuishi hapo, akiamini kwamba ataendelea kupata pesa kupitia kipaji cha Kelvin. Wakati huo huo, marafiki zake walimwambia kuwa watu waliotaka kumlea wengi wao wanakuja kwa sababu tu Kelvin ni maarufu, na waliamua kumsaidia kutafuta wazazi bora. Lakini badala yake walivyoanza kuchunguza makundi ya watu waliokuwa wamekuja kumwadapti Kelvin, walishangazwa sana. Wengi wao walikuwa wanaonekana kama vile ni watu wasioeleweka, mara wengine kama waimba singeli, majambazi, marastafarai na hata wanaoonekana kabisa hawa wanaigiza tu kuwa ni wanafamilia ili wampate Kelvin, wakiamini kwamba ni pesa za nje nje hizi kuwa mzazi wa huyu dogo. Hatimaye marafiki wanahitimisha na kumwambia Kelvin kwamba hakuna familia yoyote inayomfaa katika zile, na ni bora tu aendelee kukaa hapo kituoni na marafiki zake wa kituo cha watoto yatima. Kelvin aliamua kumtembelea Tracy kwenye jumba lake la kifahari kwa mara ya pili, na sasa hivi alipigwa na butwaa sana kwa jinsi lilivyokuwa la pesa mingi, huku akitazama dari la dhahabu na mabwawa ya kuogelea kila kona. Alihisi kana kwamba alikuwa kwenye ndoto, lakini furaha yake haikudumu kwa muda mrefu. Alilazimika kumweleza Tracy matatizo yake. Kelvin alionyesha kukata tamaa, na wazazi waliotaka kumwadapti wengi wao walionekana ni matapeli na hawakumfurahisha kabisa. Na zaidi ya yote, alikuwa na mtihani wa geometric ambao ana uhakika kwamba atafeli, maana hajui chochote kuhusu hesabu hizo. Tracy kwa utulivu akamwambia Kelvin kuwa wazazi sahihi watakuja kwa wakati wao ukifika, kwa hiyo atulie na ajipe muda tu. Na kuhusu hesabu za geometry, Tracy alimwambia kwamba atamfundisha kwa njia rahisi kwa kutumia mpira wa kikapu. Tracy akaanza kutumia kuta za jumba lake kama ubao wa darasani. Tracy akachora maumbo na kuyapa majina ya wachezaji wa kikapu ili kumsaidia kuelewa zaidi. Mafunzo yao yalimalizika kwa michezo ya rangi ambapo walijipaka rangi kwa furaha huku wakicheza kama mtu na kaka yake. Mafi naye alikuja kwenye jumba hilo na wakajumuika pamoja kwenye michezo ya kumwagiana rangi. Mafi alipendezwa na somo la geometry naye akaanza kujifunza. Siku zinaenda, kwa msaada wa Kelvin, Los Angeles Knights walikuwa wamebakiza mechi mbili tu ili wafuzu michuano ya NBA. Hii ilimaanisha zawadi kubwa kwa wachezaji na mikataba minono ya matangazo ambayo itawezesha timu kuwa na pesa nyingi tena, kwani hii timu ilikuwa ndo inakufa hivyo. Watoto wanarudi kwenye kituo cha watoto yatima na Mafi alisema kwa jinsi Kelvin anavyoshikamana na Tracy, mi naona ni bora tu mwambie Tracy akuadapti na awe mlezi wako. Lakini Kelvin hakutaka kuwaza hivyo, japo inawezekana. Siku inayofuata Kelvin anaamua kumsaidia Tracy kuweka mambo sawa na baba yake. Unajua huyu Tracy hazihivi kabisa na baba yake. Kelvin akaamua kumleta baba yake na Tracy ili kumwona mwanaye, kiwezekana wazungumze na kumaliza tofauti zao. Lakini Tracy alikuwa na hasira sana baada ya kumwona baba yake na alimfukuza papo hapo. Hatujui kinachoendelea nyuma ya huu ugomvi, ila unaonekana sio kitu kizuri. Kelvin akaona ngoja mimi nitulie, mtatafuta muda wenyewe mtazungumza. Kwanza nyewe ni watu wazima. Tunarudi uwanjani. Hali ya timu haikuwa nzuri na huu mchezo umekuwa majanga. Walipigwa vibaya na wapinzani wao wa jadi, jambo linalofanya kulazimika kushinda mechi inayofuata, kwani ndio gemu ya mwisho ili kufuzu kwenye michuano ya NBA. Siku zinaenda, upande wa pili kwenye kituo cha watoto yatima, familia tajiri wakiwa wamevalia mavazi ya heshima ilionyesha nia ya kumwadapti Kelvin. Hii familia ilimtia wasiwasi Bwana Bitomen kwa jinsi walivyonyooka, na Bwana Bitomen akaona kwamba kuna hatihati ya kumpoteza Kelvin ambaye ni mchele wake wa kila siku. Akaamua kufanya mpango mchafu na kumuita Oxy kumuuliza ni nini kinachomfanya Kelvin awe na uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa kikapu, kwani mwanzoni hakuwa na uwezo huo. Oxy akamwambia ni vile viatu vyake vina nguvu za kichawi. Bwana Bitomen akaamua kufanya mchezo mchafu, kaenda kununua viatu vipya na kumpatia Kelvin, akimwambia kwamba familia hii ni watu matajiri, hivyo hawezi kuvaa viatu vya zamani, avae viatu hivyo vipya ndio watampenda zaidi. Kelvin akaamua kuchukua vile viatu na kuvivaa, lakini viatu vyake vya zamani akaenda akamkabidhi Mafi ili avifiche. Mpango wa Bwana Bitomen ni kwamba viatu vile vibaki kwenye kituo cha watoto yatima, kiwezekana ampatie mtoto mwingine ili aendelee kupata pesa kupitia viatu vile. Basi bana Mafi ndo akawa ameachiwa viatu na Kelvin, lakini ameachiwa ili avifiche. Mafi akiwa peke yake akaamua kuvivaa vile viatu na kuongea kwa msisimko, nataka kuwa kama Michael Jordan. Lakini Mafi alipojaribu kuruka Alishindwa kuhimili nguvu za zile raba na akaanguka vibaya, na viatu vile vilijivua na kujirusha mbali. Na hapa ndo tunakuja kufahamu kwamba hivi viatu sio vya kila mtu tu, na venyewe pia vinachagua. Mafi akiwa amekaa pale, mara anakuja Bwana Bitomen na watu wake na wanamlazimisha Mafi awaambie ni wapi viatu alipovificha. Wakaenda mbali mpaka kumtishia Mafi ya kwamba watachoma picha ya mama yake ili tu awaambie sehemu vilipo viatu vya Kelvin. Kwa hofu Mafi alikiri na akawaonesha alipovificha raba zile. Wakati huo Kelvin alikuwa akijaribu kuishi na ile familia tajiri, na wakati wa chakula cha usiku ulikuwa umefika, ila dogo anateseka kinoma. Unajua hajazoea kuishi mambo ya kula kwenye mameza makubwa. Picha linaanza kwanza, glasi inaanguka na dogo anaona kabisa hapa hapana. Upande wa pili Bwana Bitomen akiwa na imani kwamba mpango wake umefanikiwa, anaenda kwenye sehemu ya kubeti na anaweka dau la dola 100,000 akisema ya kwamba Kelvin atafanya vibaya kwenye mchezo unaofuata, akijua bila raba za Kelvin basi miujiza haiwezi kutokea na Kelvin hawezi kucheza vizuri kwenye gemu inayofuata. Upande wa pili Kelvin aliambiwa na familia ya Boyd kuwa kesho atakuwa rasmi ni mtoto wao na watambadilisha majina yake ya mwisho na ataitwa Boyd kama mtoto wa familia hiyo. Kwa upande mwingine wa mji tunamuona Tracy akiwa na baba yake wanazungumza na wanaamua kupatana. Kesho yake wanaenda uwanjani na Tracy anamfuata Kelvin na kumwambia kwamba ameshapatana na baba yake, lakini wakiwa pale mara familia ya Boyd ilikuja na kumwambia Kelvin kwamba wamekuja kutazama mechi ya mtoto wao mpya, na maneno yale yalimvunja sana moyo Tracy, akijua kwamba kuanzia sasa itakuwa ni ngumu kuonana na rafiki yake mpya. Wakiwa pale mara Kelvin anapokea simu kutoka kwa Mafi akiwa na hofu kubwa na kumwambia ya kwamba raba zimechukuliwa na Bwana Bitomen. Kelvin alishtuka akafungua kwenye begi lake, mara kweli raba hazikuwepo. Bila kupoteza muda aliiba gari na kuelekea kituo cha watoto yatima kwa kasi. Kwa upande wa pili mchezo napo ulianza bila Kelvin kuwepo uwanjani. Kelvin anafika na kuwapanga watoto wenzake na wakakubali kumsaidia kupata vile viatu vyake. Akawaongoza watoto wa kituo cha watoto yatima na wakamvamia Bwana Bitomen, kisha wakamfunga kwenye kiti wakimshinikiza atoe password la safe lake, lakini Bwana Bitomen alikataa. Ghafla Oxy alijitokeza. Kwa mshangao, Oxy aliamua kumsaliti Bwana Bitomen na kusema kwa sauti, siwezi kumsaidia mjinga kama wewe. Kwanza umenitesa sana kipindi chote nilichokuwa naishi hapa, na ulikuwa ukituambia maneno ya kutusimanga sisi watoto ambao ni wakubwa na hatujapata familia za kuishi nazo mpaka sasa. Kisha akatoa namba ya siri na akampatia Kelvin ambaye alizichukua mara moja na kufungua lile safe. Kisha akachukua raba zake na kukimbilia uwanjani na watoto wengine wakiwa wanaendesha skuta. Wakati huo Bwana Bitomen akihisi hatari ya kupoteza pesa nyingi alizoahidi watu wabeti juu ya mchezo wa Kelvin, akaamua kuwapigia simu wale wacheza kamari wengine akiwaambia kwamba wamsaidie kumzuia Kelvin asifike uwanjani. Na Kelvin anashangaa wakiwa wanaongozana, ghafla yanakuja magari mawili na kupaki katikati, lakini kwa ujanja wao wanapita katikati ya yale magari na anaanza kupita njia za kisirisiri huku wakiwa wanafukuzwa na hao wacheza kamari. Katika kukimbizana na watu wa kubeti, Kelvin aliangusha raba barabarani, lakini Mafi aliyekuwa nyuma kidogo alifika kwa wakati mwafaka na kuokoa raba zile kisha kumpatia Kelvin. Kelvin alipofika njia ya kuingilia uwanjani, anamkuta Bwana Bitomen akijaribu kumwambia maneno kwamba ni mchezo huu tu anatakiwa asicheze ili wapate pesa nyingi ambazo watagawana pamoja, lakini Kelvin hakumsikiliza na akamsukumia ile pikipiki ikamgonga mguuni na kumtoa kwenye njia. Kelvin anaingia uwanjani na mashabiki wanaanza kumshangilia wakiamini kwamba mchezaji wao bora amekuja na watakuwa na uwezo wa kushinda hii mechi. Lakini tatizo ni moja, Los Angeles Knights walikuwa chini kwa pointi 21 na Tracy alivyomuona Kelvin akamsihi kocha amruhusu Kelvin kuingia uwanjani. Mara tu Kelvin alipoingia uwanjani, timu ikaanza kuziba pengo kwa kasi, Kelvin akiwapita hawa jamaa kama wamesimama vile, anafunga mabao kila akipewa mpira. Na katika sherehe za kushangilia, ghafla latokea jambo moja la kuumiza moyo wa Kelvin, kwani raba zake za miujiza zilichanika na kutengana soli na ngozi ya juu. Kelvin alimtizama Tracy kwa hofu na akamwambia kwamba sijawahi kuwa mchezaji mzuri wa mpira wa kikapu, bali ni viatu hivi ndivyo vinavyokuwa vikifanya kila kitu. Mimi nilikuwa kama mbebaji mpira tu. Tracy akatikisa kichwa kwa tabasamu akamwambia, sahau kuhusu viatu Kelvin, huu si muda wa kukata tamaa, ni wewe mwenyewe unayefanya haya maajabu na sio hizo raba. Maneno ya kijasiri kutoka kwa Tracy yalimpa Kelvin motisha mpya, akabadili viatu na kuvaa viatu vingine. Na wakati wa mapumziko, Kelvin aliwatizama wachezaji wenzake waliokuwa wamemzunguka kwa macho ya huzuni na akatangaza kuwa huu utakuwa mchezo wake wa mwisho, kwani anataka kurudi kuwa mtoto wa kawaida na aendelee na maisha kama watoto wengine, alisema kwa sauti ya huzuni. Kipindi cha pili kilianza na Kelvin alianza kucheza kwa shida, lakini hakuwa tayari kushindwa. Alijitahidi kuhakikisha anafanya kila awezalo Kusaidia timu kupata ushindi. Kwa akili yake ya haraka na mbinu ya ubunifu, aliwaongoza Los Angeles Knights kupata pointi 2 za ushindi kwenye sekunde za mwisho za gemu hiyo. Uwanja mzima ulilipuka kwa furaha na Los Angeles Knights walikuwa wamefuzu kwa kujiunga na mashindano ya NBA. Kelvin alijivunia sana ushindi huo, lakini alihisi uchungu kidogo kwa kujua huenda hata waona tena wachezaji wenzake, kwani anarudi kuishi maisha yake ya kawaida kama watoto wengine. Wakati wa kuondoka ulifika na Tracy alifurahi kwa moyo wake wote kwamba Kelvin hatimaye amepata familia mpya. Familia ya Boyd ilimpa Kelvin muda wa kuagana na Tracy na wakaenda kumsubiri Kelvin kwenye parking, lakini Kelvin hakwenda kwenye ile parking na aliamua kurudi kwenye kituo cha watoto yatima. Zinapita siku 3 baada ya ushindi ule na watoto wakiwa wanacheza nje ya kituo cha watoto yatima, Oxy alimuuliza Kelvin kwamba ni kumbukumbu gani anayoikumbuka sana katika kipindi chake cha kucheza basketball. Kelvin akamwambia Oxy, jambo ninalolikumbuka zaidi sio umaarufu au ile michezo ya kikapu, bali nakumbuka ile siku ambayo nilikula madikodiko mpaka nikavimbiwa kule hotelini. Basi wakaanza kucheka pale yeye na Oxy. Kabla hajamaliza kucheka, gari kubwa liliwasili ghafla. Tracy na timu nzima ya Los Angeles Knights waliteremka na wakawaambia wale watoto kuwa kuanzia leo tutakuwa wadhamini wa kituo hiki cha watoto yatima. Watoto wote walishangilia kwa shauku. Wakati huo huo, tunapata taarifa kwamba Bwana Bitomen naye alitoweka kwa hali ya kutatanisha baada ya kusababisha watu kupoteza pesa nyingi alipowashauri kwenda kubeti matokeo mabaya dhidi ya Los Angeles Knights na Kelvin siku ya mchezo wao wa mwisho siku 3 zilizopita. Tracy aliamua kumchukua Kelvin na Murphy pembeni na kusema, hamuhitaji tena kutafuta wazazi, ninyi wawili tayari ni familia yangu. Aliamua kuwaadapti wote wawili. Murphy alionekana ameguswa mpaka machozi akamtoka, na Kelvin hakuwa na maneno, kwani ndoto yake ilikuwa imetimia. Kadri siku zilivyoendelea, hata Regi naye alipata familia yenye upendo na yeye akaenda kuishi huko. Na hiyo ndio safari ya Kelvin. Usisahau kusubscribe na kama umefika hadi mwisho wa filamu hii, basi gonga like, alafu tukutane kwenye video nyingine. Niwatakie siku njema na karibuni sana.